Safari yako ya maisha anayeijua ni Mungu, na Mungu jua ndani yako ameweka kitu kikubwa sana ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Inawezekana safari yako ya maisha umewapa watu na umeogopa kwamba huenda hautofanikiwa kwa sababu wale watu ambao ulitegemea wangekusaidia hawakuweza kushika mkono. Kitu hicho kimegeuka ni mwiba mkubwa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye malengo yako. Kumbuka Mungu alipokuweka hapa duniani, aliweka baraka ndani yako na ameweka nguvu ya kuweza kumtegemea yeye na kuweza jambo lote lolote lile ukimtegemea yeye. Inawezekana safari yako ya maisha imekuwa na changamoto kubwa sana. Inawezekana safari yako ya maisha imekuwa na vikwazo vingi sana. Inawezekana kwenye changamoto kwenye maisha zimekuwa ni kubwa, lakini je, swali la kujiuliza, je, Mungu anakuwazia nini? Mungu anahitaji uwe nani na amesema na wewe ili ufanye nini? Mungu husema kwa namna nyingi. Inaweza iwe ndoto, inaweza yawe maono, inaweza yawe ni kwenye maandiko matakatifu. Wewe unataka uwe nani? Hilo ndo la msingi, na Mungu anabariki kile kitu bora na kizuri ambacho Mungu kitampa utukufu. Watu wengi hapa duniani tunataka baraka, lakini hatujui ni kwa namna gani yafaa tutengeneze baraka zetu wenyewe. Unapotengeneza baraka, baraka huwa ni kinga dhidi ya chochote kile ambacho kinaweza kiwe ni kikwazo kwenye maisha yako. Unapitia changamoto gani? Unapitia vikwazo gani? Unapitia maumivu gani? Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, anakwambia, na alikuchagua kuwa nabii wa kimataifa, nikakutakasa toka tumboni. Na mimi leo nataka nikwambie na nikutoe wasiwasi kwamba Mungu alishakutakasa na kukupa kitu kikuu ndani yako. Unachotakiwa ni kuanza kuamini kwamba safari ya maisha unapokuwa unaianza lazima upitie changamoto, na mwanzo siku zote unakuwaga mgumu. Unachotakiwa ni kuamini kwamba hapa duniani unaishi na mwisho wa mwisho utakuja kuondoka. Kwa hiyo basi, usipoweza kuchukua hatua ya kuishi ile ndoto yako hata kwa kuanza kidogo, ndugu yangu, hautofika kokote. Watu wengi hapa duniani unaoona wamefanikiwa, wamefika mbali, wamekuwa watu wakuu, wenda wengine walisikiliza sauti ya Mungu wakaanza bila kitu, lakini leo ni watu wakubwa sana hapa duniani. Ukifuatilia Yesu Kristo anaanza huduma, hakuwa na chochote kile, hakuwa na fedha, hakuwa na dhahabu, ila alikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini chukulia tu mtu mwingine ambaye aliweza kufanya mambo makubwa na baraka ikaja kumwandama, mbali na kupitia changamoto, alikuwa ni Yusufu. Mbali na kukataliwa, mbali na kuuzwa, mbali na kupelekwa gerezani, lakini ndoto yake kubwa ilikuwa inasema kwamba lazima awe waziri mkuu. Chukulia mfano Daniel, mbali na kuuzwa, mbali na kunyanyaswa, mbali na kurushwa kwenye tundu la simba, lakini kumbe Mungu ameandaa ukuu wa uliwali kwenye taifa lote ambalo lilitawaliwa na Nebukadreza. Na wewe Mungu amepanga kitu gani ndani yako? Mungu anataka uwe nani, ufanye jambo gani, na uwe mtu gani hapa duniani? Mbona ubunifu wako umepotea? Mbona mwelekeo wa maisha yako umepata giza? Mbona kwa kila chochote unachokifanya haufiki ile hatima na malengo makubwa ya kumtumikia Mungu, bali umekatishwa tamaa na dunia? Dunia imeumbika kukukatisha tamaa ili uweze kutambua kwamba si msaada wako wala nguvu zako zitakazoweza kufanya kitu, bali yuko Mungu ndani yako ambaye ana uwezo wa kubadili historia ya maisha yako. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema kwamba hatuyawezi mambo yote pasipo yeye, kwa sababu Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Nataka nikuulize wewe, unaweza mambo yote katika nani? Je, katika pesa yako? Katika biashara yako? Katika watu wako wa karibu? Katika nani? Akiwa si Kristo ndani yako, ina maana usitegemee Kupata chochote na kufanikiwa chochote hapa duniani. Leo ukianza kubadilisha system ya maisha yako na kuanza kuamini kwamba Mungu yupo anayetaka kukuvusha kutoka kwenye changamoto unayopitia sasa hivi, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.